This is BMTV online channel.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia tupo Tanga na hapa tupo nyumbani kwa kina Shaba. Ushaba bwana, tumeambiwa yeye anaenda kufanya majaribio Chelsea. Tumemfuata kwao. Kocha ametuambia anaenda Chelsea kufanya trial. Shaba, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Good good.
Mishe.
Kama
Kwanza tupe historia yako kwenye soka kwanza, ipoje mpaka hapo ulipofikia?
Mi maisha yangu ya soka nimeanzia Majengo, baadaye nikatoka Majengo nikaenda Azam pale under 17 mpaka under 20. Yaani hiyo ndio historia yangu fupi.
Tunafahamu kuwa kuingia katika hizi timu kubwa kidogo inakuwa ni shida. Kwako wewe ilikuwaje mpaka uweza kupata nafasi ya kuingia Azam?
Mara kwanza nilienda kama trial tu kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kila mwisho wa mwezi kulikuwa na majaribio. Nilienda pale lakini mara kwanza kwenda haikufanyika, ikabidi nisubiri. Kwa nikafanya mazoezi nikanasubiria mwezi ujao. Nikaenda nikafanya lakini wakaniambia bado mdogo, kwa hiyo wakanipeleka under 17. Kwa hiyo nikawa nafanya tu mazoezi na under 17, kwa hiyo nikakaa pale baada ya mwaka mmoja na nusu nahisi ndo wakanipandisha under 20.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi niko under 20.
Kwanza maisha ya Azam yapoje sasa tangu ulipoingia? Yapoje pale, wachezaji wenzako vipi, wamekupokea vipi wewe?
Kifupi maisha ya Azam ni naweza kusema ni mazuri tofauti na mtaani, sababu unapata muda mzuri wa kufanya mazoezi, unapata muda mzuri wa kupumzika, pia unapata chakula kizuri ambacho wachezaji wengi wa kibongo ambao wanakosa. Yaani utofauti ndo huo.
Kwa hiyo maisha ya Azam unaona ni mazuri kuliko timu zingine?
Yeah, kiufupi naweza nikasema hivyo kwa sababu Azam ni academy ambayo kwa Tanzania hamna, naweza nikasema hivyo. Yeah.
Je, Azam ilikuwa katika malengo yako au ndo ilitokea tu wanaita ndondokela?
Hamna, Azam ilikuwa ni kama njia yangu ya kupitia.
Plan zako kabisa ulisema mimi nitapita Azam, nitaenda hapa, nitaenda hapa.
Ni yangu nilikuwa ni kucheza soka la nje na nikaangalia niko kwa njia nzuri ya kupitia. Niliangalia nikaona njia pekee ya kupitia ni Azam. Kwa hiyo Azam ilikuwa ni katika mipango yangu. Baada ya kutafuta njia ya kupitia nikapata ni Azam.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, sasa unaenda kufanya trial Chelsea, tumeambiwa hapa na kocha pia. Vipi, imekaje, umelipokeaje na ilikuwaje kwanza mpaka ukaipata nafasi hii?
Kwanza nimepokea kwa furaha sana kwa sababu ni nafasi nadra sana ambazo zinatokea kwa Bongo. Pili, nilisikia kwamba walitangaza kwamba kutakuwa na trial na nini, na mimi nikawa nimejipanga tu, nikanifanya mazoezi tu kwa sababu nilikuwa na nia na hicho kitu. Yeah, na nikashukuru Mungu kwamba siku ya siku imefika, nikapambana, nikaonyesha kile nilichokuwa nacho na Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimechaguliwa.
Kwa hiyo Chelsea moja kwa moja.
Bado sijajua, haijajulikana kama ni Chelsea au ni wapi. Sababu
Hujajua vipi wakati ushafanya haya naniliu pale na wazungu wale?
hamna, wao wameniambia kwamba watanipa information kamili. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni Chelsea au ikawa kwingine, ila sina uhakika kama ni Chelsea. Wao uongozi wa Kambiaso pamoja na Alex wenyewe ndo wanajua wapi.
Yeah.
Yeah.
Lakini kocha wako wa Majengo na wachezaji wenzio hapa wamepokeaje?
Wamepokea kwa furaha kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea. Unajua kutoka Majengo mpaka sehemu ambayo unaenda sio rahisi. Yeah, na hata sisi wakati tunaanza kucheza hatukutegemea kama kitakuja kutokea kitu kama hiki.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi sana wamepokea kwa furaha. Na hata yani ukiachia Majengo, hata nje ya Majengo watu wamepokea kwa furaha sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba kumbe inawezekana ukatoka hapo ukafika sehemu fulani. Yeah.
Lakini wachezaji mna mtindo wa kukunjiana ile kupigana miti sana na huku Tanga mzee.
Hamna, mimi kwa hicho siamini.
Eh?
Siamini.
Tuangalie wenzako wa Majengo hapa hawapigipigi miti kidogo.
Hamna kitu kama hicho.
Eh?
Hamna.
Wamepokea fresh kabisa.
Unajua Majengo hatukulelewa hivyo.
Hivi unajua kwenda Chelsea mzee sio mchezo ujue. Mtu anafikiria yeye yupo Majengo kila siku alafu wewe.
Hamna, lakini hamna, Majengo hatukulelewa hivyo. Unajua Majengo tumelelewa kama familia sababu tumeanza kuwa timu tangu tuko wadogo. Tumeelewa. Kwa hiyo upendo wetu ule umeanzia tangu tuko watoto.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
Ndoto zako sasa ni zipi kwenye soka?
Mimi ndoto zangu ni kuja kucheza soka la kulipwa. Ya, ni kuja kuwakilisha nchi yangu katika soka la kulipwa. Yaani hizo ndo ndoto zangu.
Sio bongo tena hapa hapa. Yaani ukitoka Azam huko.
Sio bongo tena. Ya.
Timu gani unaipenda?
Mimi Barcelona ndo napenda.
Basi kwa unatamani wewe ufike pale Barcelona.
Inshallah kila kitu kinawezekana.
Tutarajie nini sasa?
Watu watarajie mazuri tu, kikubwa ni dua tu, kwa sababu najua naenda kuwakilisha nchi.
Yeah.
Kwa dua za Tanzania ni muhimu.
Mwamnyeto ni moja kati ya wachezaji ambao mnacheza nao katika timu yako ya timu yenu ya Majengo ya mtaani. Unamzungumziaje kwanza? Na anatajwa tajwa kidogo.
Mwamnyeto, kwa upande wa Mwamnyeto, naweza kusema Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, sababu hata tangu kabla, yani tuseme tangu tunaanza ulikuwa unaona ni ana kitu fulani hivi. Yeah, na mimi mwenyewe nilikuwa yani sikufichi, nilikuwa na enjoy nikicheza naye.
Yeah.
Yeah.
Mambo ya kuvimba vimba ile sasa hivi ishakuwa faza sasa wewe. Labda ndo ana yani ana kuwaonea onea ile kidogo, kuwapiga piga makonzi madogo. Vipi ana hayo?
Mambo hayo ana yani naweza nikasema Majengo hatukufundishwa vitu hivyo.
Avimbi. Salamu maana kuna wengine sasa akishapata kuwa maarufu kidogo hata salamu ashikaji ile anakimbia maskani, asalimii nini.
Hamna vitu hivyo.
Yeah.
Mwamnyeto ni mtu wa watu yani.
Yeah.
Yeah, yani uwe mdogo uwe mkubwa, yeye anakupa haya.
Wewe kama mchezaji mwenzake anatajwa kuwaniwa na vilabu vikubwa, unamshauri nini? Aende wapi?
Mimi siwezi nikasema labda nimpangie wapi aende wapi. Unajua mpira sasa hivi ni maisha. Sio, unaelewa? Watu wengi sana wanatengeneza maisha kupitia mpira. Kwa hiyo mwenyewe ni mtu mzima na akili yake. Unajua watu sasa hivi wanacheza kupata pesa. Kwa hiyo mwenyewe ataangalia tu wapi kuna dau kubwa aende. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda aende sehemu fulani afu dau lao likawa dogo. Nitakuwa nadanganya.
Sada ukubwa sikashachukua ile milioni 85 bwana.
Sasa
Milioni 85 inapumua, hujasikia hilo?
mimi hilo sijui, mimi hajaniambia. Mimi hilo lingekuwepo angeniambia.
Oh, utakufa maskini mwenzao kashachukua mwenyewe kasema.
Mimi sidhani kama kashachukua. Sababu angechukua watu wa Majengo wote tungejua. Sababu watu wa Majengo hatufichani kitu.
Yeah.
Yeah.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia tupo Tanga na hapa ni nyumbani kwa kina Shaba, karibu kabisa na uwanja wa Majengo, uwanja wa mazoezi ambao wanautumia. Tupo na wachezaji wenzake na kocha pia, tunaendelea kuzungumza nao na wao wanazungumziaje. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Kwa fresh.
Jina?
Maneno ali.
Maneno Ali.
Ndio.
Mchezaji wa Majengo.
Ndio.
Namba ngapi unacheza?
Namba C. Ndio.
Unazungumziaje sasa umoja wenu ndani ya timu ya Majengo?
Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, umoja wetu uko vizuri.
Yeah.
Yeah.
Umoja uko vizuri vipi?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeondoa vizuri katika timu yetu yani.
Timu yenu, ndani ya timu yenu kuna baadhi ya mastaa akiwemo Mwamnyeto pia. Mnakuwa naye vipi?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, pia sisi wadogo twaona kupitia yeye, yani yeye alivyo tunaiga alivyo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu hatutengi.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.